Katika kongamano la kwanza la tiba shufaa Tanzania ambalo ni sehemu ya kuadhimisha wiki ya tiba shufaa duniani, wadau mbalimbali wa sekta ya afya kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili wameungana na wenzao wakiwemo wa dini katika maadhimisho hayo yanayoadhimishwa Oktoba 10 kila mwaka. Mlimani TV imezungumza na mkurugenzi wa huduma za tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Ruggajo, ambaye anaeleza maana ya tiba shufaa huku akishukuru jitihada za serikali katika kuboresha sekta ya afya.
Tiba shufaa ni matibabu ambayo yanatolewa mwisho baada ya mgonjwa kuwa afua zingine za matibabu, labda upasuaji, labda dawa zimeshindikana, then wanakwenda kwenye tiba shufaa. Hii mara nyingi tunaiona au imezoeleka kwamba inatokea zaidi kwa wagonjwa wa saratani kwa mfano, ambapo labda mgonjwa amemaliza kupewa mionzi, akamaliza kupewa dawa, alafu mwisho wa siku unaona anahitaji faraja, anahitaji tiba za kisaikolojia, anahitaji tiba za kisosiolojia, anahitaji tiba za kidini. Hiyo kwa ujumla wake inaitwa tiba shufaa. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji wake mkubwa aliofanya katika sekta ya afya, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu na timu nzima ya management pale Wizara ya Afya kwa sababu ilionekana kwamba hili ni eneo ambalo limesahaulika. Na kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 muundo wa Wizara ya Afya ulibidi ulibadilika ili pamoja na mambo mengine uliweza pia kuanzisha sehemu ya tiba au huduma za wazee, utengamao na tiba shufaa. Kwa hiyo kisekta na kisera eneo hili ni la kipaumbele, na tunamshukuru pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika bajeti yake speech ya mwaka huu 2023/24 alitaja huduma hizi za utengamao, wazee na tiba shufaa kama eneo mojawapo la kipaumbele.
Kwa upande wake, kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili MUHAS, Emmanuel Mbalanga, ameeleza changamoto ambazo wanakutana nazo na juhudi zao katika kuzitatua.
Changamoto ambazo tunazo kwanza ni ugeni wa fani hizi. Fani hizi nyingine hazikuwa za kawaida, hazijazoeleka hapa nchini. Kwa hivyo idadi ya wataalamu ni chache. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ili kutatua hilo ni kufanya collaboration na wenzetu kutoka nchi nyingine. Kwa hizo program kama nilivyosema 20 za ubobezi wa hali ya juu, nyingi tunashirikiana na watu kutoka mataifa mengine. Kutoka Europe, kutoka Australia, kutoka Marekani na mataifa mengine wanatusaidia kufundisha wataalamu wetu hapa. Kwa hiyo ni moja. Kingine ni ufadhili. Wanafunzi wengi wanaokuja kusoma hawana ufadhili, na bahati nzuri tunashukuru kwamba serikali imekuwa ikiongeza idadi ya ufadhili, ingawa bado mahitaji yapo, lakini tuseme kwamba tupo kwenye direction nzuri. Kwa hiyo tunategemea tukiendelea namna hii, baada ya muda fulani basi wataalamu wote wanakuja kufanya hapa master degree na PhD wawe wana ufadhili.
Aidha, Dr. Frank Manase ambaye ni rais wa EPCON pamoja na Askofu Lilian Baitani wamesema kuwa tiba shufaa inalenga kutoa maumivu yanayotokana na msongo wa mawazo na yale ya kiroho.
Nitoe mfano wa maumivu nayo yazungumzia. Chukulia huyu ni baba wa nyumbani ambaye kazi yake ilikuwa ni kuendesha trekta, kuendesha daladala apate kipato ili aje kuilisha familia yake. Sasa amekatwa mguu, yuko nyumbani, maana yake hana kipato. Lakini cha pili, labda alikuwa anahitaji kwenda kanisani, alikuwa anahitaji kwenda msikitini, alikuwa anahitaji kutoka nje. Sasa hawezi kwa sababu amekatwa miguu. Kwa hiyo tayari yule mgonjwa umemwanzishia maisha mapya, maisha ambayo hayana mguu. Tafsiri yake inaweza ikawa ni kwamba huyu baba anaweza akafikiri, mimi sasa sina thamani tena ya kuwa baba wa watoto, sina thamani tena ya kuwa mume wa mama huyu. Kwa hiyo kitu hicho tunachokizungumzia hakitibiwi na Panadol, hakitibiwi na paracetamol. Kisipopata matibabu, mgonjwa huyu anajiuliza, kama mimi si baba, kama mimi si mume, nina maana gani ya kukaa duniani? Lakini ni mgonjwa yule yule ambaye ana kisukari, anaenda kupewa dawa. Anapofika hospitalini ataambiwa sukari yako iko juu, ongeza dawa ziwe mbili. Lakini kumbe kweli kisukari chake kimepandishwa kwa sababu ya mawazo alionayo kwamba mimi si baba kwa sababu sina miguu, mimi si baba kwa sababu siwezi kuleta hela nyumbani.
Mgonjwa anapofika stage ya mwisho kabisa, anapo stage ya mwisho kabisa ya maumivu yake, anahitaji kutengeneza na Mungu. Na sisi tunapokuwa tunasimama hapo ili ya kwamba kuwafundisha na kuwaelekeza habari za Mungu, kwa sababu tunahudumia Wanahudumia watu wa dini mbalimbali. Mimi kama kiongozi wa dini huwa nawakea sana kwa habari ya mambo ya kiroho, kuwafundisha na kuelekeza namna ya maisha yao ya mwisho wa kumaliza safari yao, yani kifo.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.